Maombi ni majibu. Usiache kuomba. Tumeomba hivi, tumekaribisha changamoto. Hivi utamwona shetani katika kiwango hujawahi kumwona. Kumaliza maombi ni kuanza maombi. Sije ukafikiria kwamba mwaka huu tulishaomba imetoka. Hapana. Mbona bado tu wakavu tu? Mbona bado mambo yako vile vile? Mbona bado mambo, mbona watu wengi bado wana mashaka kuhusu Mungu? Kumaliza maombi ni kuanza maombi. Kumaliza maombi ni kuanza maombi. Bado maisha yetu yana uhitaji, yana haja. Bado wako watu mbele yetu wanaofanya vizuri kuliko sisi. Hikora bashaka. Wewe ni Mungu hubadiliki. Wewe ni Mungu hubadiliki.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, habari ya leo?
Nzuri kabisa.
Karibu sana.
Asante sana. Habari yako?
Salama kabisa, habari ya safari?
Nzuri. Samahani sana.
Ndio.
Mimi nimetokea Mbozi.
Mbozi, karibu.
Nashukuru. Nilikuwa na shida na mchungaji.
Mchungaji, kuna shida gani? Jina lako labda, kwa sababu nataka nikujue jina lako ili napenda kumpa taarifa nijue kwamba nani amekuja.
Nashukuru. Mimi naitwa Baraka.
Baraka.
Nimetokea Mbozi kama nilivyosema.
Ndio.
Nilikuwa na shida kwamba kama yupo basi, kama yupo ingekuwa vizuri.
Karibu.
Asante sana.
Una mzigo?
Nina chombo tu hicho, nina chombo tu hicho.
Karibu. Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, sifiwe sana.
Amina. Kuna mgeni hapa amejitambulisha, anaitwa Baraka, ametoka Mbozi.
Okay.
Ametaka kuonana na wewe.
Okay.
Naomba nikuachie.
Okay, asante.
Asante sana.
Amina.
Karibu.
Asante sana. Shikamoo.
Marhaba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina sana. Karibu.
Asante sana. Mchungaji, mimi nimekuja, nimetokea Mbozi.
Ndio.
Nimekuja, nilikuwa na shida.
Naam.
Ndio. Huwa nakufuatilia kwenye mtandao.
Ndio. Naam.
Katika kufuatilia kwenye mtandao kuchunguza, nikapata taarifa kwamba hapa kanisani la Kikosi Kazi kuna watu ambao wamepona shida ambayo mimi niko nayo.
Ndio. Ndio.
Mimi mchungaji, kitu kinachonisumbua kilichonitoa Mbozi hadi kuja hapa, mimi nasumbuliwa na tamaa.
Naam.
Yaani tamaa ya uzinzi. Basi wakati mwingine tukiweka malengo yanavunjika kwa sababu pia ya tamaa. Alafu pia wadada wana. Kwa hiyo kama tuko kanisani tunaimba na kwaya, lakini
Ndio.
ndio kitu ambacho kinanisumbua, tamaa, kujichua ndio kitu ambacho kinanisumbua.
Naam.
Kwa hiyo nilipokuwa nafuatilia kwenye mtandao nikapata taarifa kwamba hapa kuna shuhuda nyingi ambazo watu wanasema, mnasema wamepona.
Naam.
Ndio, kwa hiyo ndio kilichonifanya na mimi niweze kuja. Ndio.
Ulichoambiwa ni sahihi sana kama ulivyosikia, na huenda ulisikia kidogo kuliko yanayoendelea hapa. Ni kweli kabisa, vijana wanapona na shuhuda zote ulizozisikia ndivyo ilivyo, wamepona wote kama ulivyosikia.
Okay. Basi mimi nashukuru mchungaji, na nafikiri nilikuwa nimekuja na chombo kabisa. Mimi nafikiri mnijazie tu humu, mnijazie tu humu kabisa, mnijazie tu humu.
Nikujazie nini tena?
Mimi nimekuja hapa kwani wanapona, mimi nikajua hao waliopona, mimi nikajua mnaponya kwa maji ya upako.
Maji ya upako? Sikia. Kwa hiyo tuliongea sisi hapa hatutumii maji ya upako.
Hizo shuhuda huenda ulizisikia, lakini ukachanganya na shuhuda za kwa kina Mwamposa huko kwingine huko. Hapa hatutumii maji ya upako. Hapa tunatumia neno la Mungu na kanuni sahihi ya kuishi. Kwa mtu ambaye ana tabia chafu kama hizo, kuna mfumo ambao unawatoa watu kwenye tabia hizo chafu, kama ulivyosema, kujichua na umalaya unaokusumbua. Huo umalaya hauwezi ukaondoka kwa maji ya upako. Huo umalaya unaondoka kwa kanuni ya kawaida kabisa ya kuishi, kwa sababu hapa sisi tuna utaratibu na mfumo bora ambao unamfanya mtu tabia zinaondoka bila kuwekewa mkono na nabii, bila kuombewa na mtu yoyote. Yaani mfumo huo ukiweza, huo mfumo huo ndo utakao kushape, huo ndo utakao kufanya utoke kwenye tabia zote, uache kusumbuliwa na tabia zote hizo. Kwa sisi hatuna ule utaratibu kama uliokuta kule kwa kina Mwamposa, kama uliokuta kwa manabii wengine. Hatutumii maji ya upako, hatutumii nini na vitu vingine na takataka nyingine zote hizo, ila sisi tuna haja na moyo wako. Ukifungua moyo kutaka kuishi huu mfumo ambao tunaendelea nao, nina uhakika kijana utapona.
Kwa hiyo maji hamtumii kabisa.
Sisi maji hatutumii.
Kwa hiyo wanaoshuhudia kwamba wamepona kwa ajili ya wamekunywa maji ya upako wakapona ni waongo.
Hao ndo unawakuta ni wahanga katika makanisa hayo. Leo ataenda kaombewe na nabii huyu, ataenda akachukue mafuta ya upako ya kwa Mwamposa, kesho ataenda akachukue mafuta ya upako ya kwa Suguye, kesho kutwa ataenda akachukue mafuta ya upako ya kwa kuhani Musa. Yaani ni mtu ambaye anatangatanga kwa sababu amekosa jambo moja. Jambo alilokosa ni kusimamiwa tabia zake. Yaani tabia ya umalaya haiwezi kaondoka kwa maji ya upako kijana. Tabia ya kujichua, ya kutazama filamu chafu na tabia nyingi zinazokusumbua haziwezi zikaondoka kwa kunywa maji ya upako au mafuta ya upako au kula keki ya upako, bali zinaondoka kwa kusimamiwa tabia zako.
Kwa hiyo vijana wote waliosema wamepona hawajai kunywa maji hapo.
Hapana, hawajai kunywa maji ya upako.
Kwa hiyo kilichosababisha waache hizo tabia ni kitu gani?
Umeuliza swali zuri sana na la msingi. Kwanza, uwe na uwezo wa kuomba kuanzia saa 1 kwenda mbele, na kila siku ni ibada. Kila siku sisi inayokwenda kwa Mungu ni ibada. Kwa nini tumeweka mfumo wa ibada kila siku? Na kwa nini tunaomba kila siku? Labda ulitaka kuuliza swali.
Kwa hiyo nikifuata hayo kwamba kila siku nikaa naomba saa 1 na kuwepo kanisani kila siku, tabia hizi zitaondoka.
Ndio. Ndio zitaondoka. Tatizo lililosababisha wewe mpaka ukawa na tamaa na umalaya hauondoki kwako ni kwa sababu umekaa kwenye mazingira ambayo yanakushawishi wewe uendelee kuwaza umalaya. Kwanza ni marafiki unaoshinda nao, au marafiki kwa sababu hawajaokoka wanaongelea mambo machafu, kwa wewe kutoka kwenye zinaa haiwezekani. Alafu pia mazingira yanayokuzunguka, yaani unakuta huko unakoshinda huko mtaani unakuta watu wameharibika, dunia sasa hivi imeharibika. Kwa unakuta wanajadili mambo ya hovyo. Kwa hiyo tabia hiyo kuondoka haiwezi kaondoka, kwa sababu chakula chake ni yale mazingira yale yanasapoti lile wazo liendelee kuweka kujenga ngome ndani yako.
Nashukuru mchungaji. Kwa hiyo sasa mimi nataka niondoke. Unachoniambia kwamba nikafanye lipi na lipi litakalonisaidia kuacha hizo tabia.
Jambo la kwanza, uwe na uwezo wa kuomba kuanzia saa 1 kwenda juu kila siku. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukiweza kama na simu ya mtandao unaweza ukaendelea kufuatilia ibada zetu za kila siku,
Kwa hiyo nikifuata hivyo mimi tabia chafu zitaondoka kwangu.
zitaondoka.
Basi mchungaji, mimi nashukuru kwa sababu mimi nilijua, mimi nilikuja hapa na dumu kwamba likijaa hili nafikiri nikienda kuwa na mwendelezo wa kunywa najua inawezekana. Basi mchungaji, kama ndio hivyo basi nashukuru kwamba niweze kuomba na kujitenga na marafiki na kufanya ibada ndio nitapona.
Na sawa.
Basi nashukuru mchungaji, mimi nashukuru
Amina sana. Karibu sana. Karibu sana sana.
mchungaji.
Amina, amina.
Asante mchungaji.
Usiache kuomba. Tumeomba hivi, tumekaribisha changamoto. Hivi utamwona shetani katika kiwango hujawahi kumuona. Kumaliza maombi ni kuanza maombi. Sije ukafikiria kwamba mwaka huu tulishaomba imetoka. Hapana. Mbona bado tu wakavu tu? Mbona bado mambo yako vile vile? Mbona bado mambo, mbona watu wengi bado wana mashaka kuhusu Mungu?
Kumaliza maombi ni kwanza maombi. Kumaliza maombi ni kwanza maombi. Bado maisha yetu yana uhitaji, yana haja. Bado wako watu mbele yetu wanaofanya vizuri kuliko sisi. Ikora bashaka. Wewe ni Mungu.